Karibu Tuzo Online.
Hii ndo hali mitaani, mashabiki kutoka mataifa mbalimbali wakianza kumiminika kwenye mitaa mbalimbali hapa nchini Qatar, katika jiji la Doha, kutoka Brazil, Mexico, Ulaya na Iran.
Iran, also Iran, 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 Iran. Ole, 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 Iran.
Okay. Na Tanzania pia tuna uwakilishi. Tunamuona ndugu yetu pale akiwa anaipeperusha vyema bendera ya nchi, anaitwa Mkazuzu. Ndugu zetu hao. Ilikuwa miaka 12 wakati FIFA ilipotangaza nchi ya Qatar itakuwa mwenyeji wa fainali za kombe la dunia za mwaka wa 2022, na hii ilikuwa ni mwaka 2010 kule nchini Afrika Kusini. Miaka 12 ilionekana ni mingi, lakini hatimaye siku zimewadia na leo yamebaki masaa kadhaa kabla ya uzinduzi rasmi wa fainali za kombe la dunia hapa nchini Qatar za mwaka 2022. Tayari unaweza ukaona atmosphere imebadilika. Mashabiki wapenzi wa soka kutoka mataifa tofauti tofauti ulimwenguni wameanza kuingia, na hapa ni sehemu ya mtaani ambapo biashara zinaendelea, lakini pia ni eneo ambalo lina accommodate mashabiki kutoka mataifa mbalimbali. Nchini Mexico wameonekana kwa wingi mashabiki kutoka nchini Argentina, nchini Brazil, Ecuador na mataifa mengine ya Amerika ya Kusini pamoja na mataifa baadhi ya Ulaya. Sijawaona mashabiki wa England kwa wingi kama ilivyozoeleka, na walio wengi tumewauliza kuhusiana na nini kipya wanakitarajia kutoka kwenye fainali za mwaka huu. Walio wengi wanasema kutokuwepo kwa kutokuruhusiwa kuuzwa kwa bia uwanjani imeleta kidogo dosari, na watu wengi hususan mashabiki wa Brazil wanasema World Cup bila bia hakuna kitu. Ni kweli?
No beer, no. Football, no.
And who's going to win the?
No, no beer. Qatar.
Uzinduzi rasmi kati ya mwenyeji Qatar na Ecuador. Naam, ilikuwa ni ndoto yakafata matarajio mnamo mwaka 2010 pale nchini Afrika ya Kusini, wakati FIFA ilipoitangaza Qatar kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka wa 2022. Ilikuwa ni kipindi cha miaka 12. Baada ya kutangazwa kuwa mwenyeji, yaliibuka mengi ambayo yalitikisa mpira wa dunia. Qatar inafaa haifai? Kutokana na sababu kadha wa kadha, dunia ilipiga kelele. Nchi ya Qatar haikufaa kupewa wenyeji wa fainali za kombe la dunia, na sababu zilikuwa lukuki. Mojawapo ni hali ya kijiografia ya nchi hii, ikisemekana ya kwamba katika nyakati ambazo fainali za kombe la dunia huwa zinafanyika kwa maana ya majira ya kiangazi, mwezi Juni, Julai, ni hali ya joto ni kubwa sana hapa nchini Qatar. Na baada ya kelele nyingi kupigwa, mamlaka za soka pamoja na wenyeji wa, kwa maana ya waandaaji wa mashindano haya nchi ya Qatar, wakaamua mashindano kuyahamisha kutoka mwezi wa Juni, Julai na kupeleka mwezi wa Novemba, Disemba, ikiaminika hali ya joto itakuwa imepungua. Hilo likaisha, yakaibuka mengine makubwa zaidi. Vipi mpira wa miguu na burudani vinaweza kutengana? Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawataki kuamini kwamba lingeweza kutokea, na hii inatokana na nchi ya Qatar kuwa na sheria, kuendeshwa na kwa sheria za Kiislamu ambazo zinakataza baadhi ya mambo ya kiburudani kuonekana hasa kwenye maeneo ya public, kuonekana katika maeneo ambayo watu wanakutana. Mfano, vinywaji vya vilevi. Ilizungumzwa sana kwamba huenda ikaleta changamoto kwa wanywaji wa vinywaji vya kilevi kupata tabu wakati wa msimu wa fainali za kombe la dunia. FIFA wakasema kwamba wanaweza kukaa na mamlaka za nchi ya Qatar kutafuta uwepesi wa jambo hili. Yakaja matumaini kwamba inaweza mashindano haya yakafanyika na yakatengwa maeneo maalum ambayo fainali Hizi za kombe la dunia zitaendelea na wapenzi wa vinywaji vilevi watapata burudani. Lakini hapo jana ikatoka taarifa nyingine mpya, mashabiki baadhi wakiwa tayari wameingia Qatar, wakiwa na matumaini, wakija na mioyo wakiamini kwamba kuna maeneo maalum yametengwa. Ikatoka taarifa ambayo ilikuwa ni mbaya kwao kwamba katika maeneo yanayozunguka viwanja vyote vinane hakutakuwa na huduma ya pombe. Hili ni jambo jipya ambalo halijazoeleka miongoni mwa mashabiki wa soka, ambao ni jambo la kawaida kwenye maeneo ya viwanja vya mpira kukutana na burudani ya bia. Ikatangazwa haitakuwepo, lakini option pekee ni kwenye maeneo ya wazi kwa maana ya public viewing. Kule wameruhusu huduma ya pombe iendelee kuwepo kama kawaida. Mtihani sasa ambao nakupa ndugu mtazamaji, mashabiki wataamua kwenda uwanjani kushuhudia mpira bila kunywa pombe au wataamua wajazane kwenye maeneo yaliyotengwa ya wazi ya kuonyesha mpira ambayo yameruhusiwa kuuza pombe, huku wakiangalia mpira kwenye skrini kubwa ambalo linamfanya mchezaji aonekane kwa umbo lake lile lile la asilia ambalo kama angekwenda uwanjani pia angemshuhudia kwa staili hiyo. Hayo ndo yaliyojiri hapa Qatar kwenye upande wa hishu ya vilevi kupigwa marufuku kwenye viwanja kama ambavyo ilikuwa imezoeleka, lakini wamelegeza kidogo, wameruhusu pombe kupatikana kwenye maeneo yaliyoandaliwa kwa mashabiki kushuhudia michuano hii almaarufu kama FIFA Fan Fest.
Za afu itaonekana ziko za kulipia utalipa tu. Kwanza kwanza si watu kwenye elimu. Nani? Hapa.
Hii ndo hali mitaani, mashabiki kutoka mataifa mbalimbali wakianza kumiminika kwenye mitaa mbalimbali hapa nchini Qatar katika jiji la Doha, kutoka Brazil, Mexico, Ulaya na Iran.
Iran, also Iran, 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 Iran. Ole, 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 Iran.
Okay. Na Tanzania pia tuna uwakilishi. Tunamuona ndugu yetu pale akiwa anaipeperusha vyema bendera ya nchi, anaitwa Mkazuzu. Ndugu zetu hao. Kesho ni uzinduzi rasmi kati ya mwenyeji Qatar na Ecuador.